Saizi.
Ah.
Kaka, demu wako anatongozwa mke wangu. Wife hapo kwa maeneo.
Wewe tu wewe uzuri wako jinsi ulivyo. Mimi kama ukinielewa au ukinipa nafasi, nitakupa chochote.
Mimi nimeolewa.
Umeolewa?
Ndio.
Basi sawa, mimi nakupa kama milioni 5. Alafu tufanye 10 ili mradi niwe na wewe, yani kama budget tu ya kuwa na wewe.
Mimi nimeolewa.
Basi sawa, yani basi unataka nini? Gari, unataka nini? Yani
Wewe unazo hizo milioni 10?
Eh, mume wangu.
Mume wako nini? Wewe unazo hizo milioni 10? Huyu jamaa ana ubaya gani huyu? Huyu jamaa ana shida gani? Ona jinsi alivyo, amevaa nguo nyeusi, amenyooka, yuko smart. Kaka, huyu mimi ndo mke wangu. Hizo milioni 10 wewe tupe. Huyu hapa yupo kabisa. Eh, wewe tupo siwazi. Wewe tulia. Tukabidhi. Haina shida, huyu yupo.
Ah, huyu mkewe?
Eh, huyu ndo mke wangu.
Ah, kumbe huyu mmeo. Ah, sasa hizo hela mimi nazo basi ndugu yangu. Si unajua si watoto wa kiume nilikuwa na mlagai tu.
Wewe ulikuwa unamlagai mke wangu.
Eh, yani sio kama nina hela kivile.
Au sio?
Basi sawa dada, weka na ndoa yako tu, hamna shida.
Kwa mume wangu kwenda kuniuze, uko unataka kuniuze.
Sio nilikwambia mke wangu na Ah, yani mimi ndo nilikuwa nakwambia kwamba sio unaona huyu mdanganyifu?
Wewe nani wale wale?
Yaani mimi nilikuwa nakwambia kuhusiana na wadanganyifu. Huyu ni mdanganyifu sasa mke wangu. Kwa hiyo ndo unaenda upande ambao ameenda huyo jamaa, twende nyumbani.